Kuna tafiti moja ambayo niliweza kuipitia wakati mmoja na ilikuwa ikionyesha baadhi ya makosa ambao wafanyabiashara wadogo kuwa wanafanya katika biashara zao, kitu ambacho kimenishawishi vile vile leo hii niweze kushare na wewe ili uweze kujifunza katika biashara. Katika tafiti hiyo ilionyesha kwamba asilimia 42 ya biashara ndogo zinazoanzishwa hufeli kwa sababu ya kukosa matangazo ya bidhaa au huduma wanazouza, kwamba hawatangazii wateja wao kitu ambacho wanakiuza, kiasi kwamba inakuwa ni vigumu sana sana kuweza kuonekana katika soko kwa kile ambacho wanakiuza, au wateja kuweza kuelewa kile ambacho wanakiuza na kuona kwamba kinaweza kuwa na manufaa katika maisha yako. Usifanye makosa kama ni mfanyabiashara ya kutokutangaza bidhaa au huduma uliokuwa nayo, ili vile vile uweze kusonga mbele, usio mmoja wapo watu hawa asilimia 42. Lakini vile vile iliweza kuonyesha kwamba asilimia 14 ya biashara ndogo hufeli kwa sababu ya kutokuzingatia wateja wao, kwamba hawazingatii kwa kujali kile ambacho wateja wanahitaji. Unakuta mtu hana huduma nzuri, ukiangalia mtu hana ubunifu katika utoaji wa huduma, ukimwangalia mtu hana bidhaa nzuri kwa sababu anajali kwamba nataka nipate kitu fulani kwa wateja na sio mimi niwapatie kitu fulani wateja ambacho kinaweza kuwa na impact kiasi kwamba wao wateja wa kudumu katika biashara ambayo unaifanya. Kwa hiyo inabidi uweze kuzingatia katika biashara yako kwamba uweze kuwa na huduma nzuri, lakini kuwazingatia wateja wao kitu ambacho wanakihitaji. Namba tatu, asilimia 23 ya biashara ndogo hufa kwa sababu ya kukosa timu nzuri ya kufanya nayo kazi. Tunazungumzia mambo ya timu. Biashara vile vile inaweza ikafeli kwa sababu ya kukosa timu nzuri, watendakaji wazuri katika biashara yako, watu ambao wanajua au wana nidhamu au wana maadili ya kile ambacho wanakifanya, kitu ambacho kitakufelisha katika biashara yako. Na maana kama ni mfanya biashara au mjasiriamali na upendi kuwa moja kati ya watu hawa asilimia 23, hakikisha kwamba timu ambayo unayo inakuwa ni timu bora na ambayo inaelewa maadili ya kazi. Namba 4, katika tafiti hii ilionyesha kwamba asilimia 29 biashara ndogo ndani ya mwaka mmoja huishiwa hela katika uendeshaji wa biashara zao, kwamba unakuta biashara imeanza lakini mwisho wa siku inafika kipindi hawana hela kuweza kuendeleza biashara zao. Na hiyo unakuta ni kwamba hawana management nzuri ya kile ambacho wanaipata. Kwa mwisho wa siku wanajikuta kwamba wanakula mtaji, wanakula faida, na ni kwa sababu unakuta kwamba mauzo hayapo au wala mauzo sio mazuri katika biashara ambayo wanaifanya. Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia kwamba kama mfanya biashara uweze kuwa na management nzuri ya kile ambacho unaipata katika biashara yako, na uweze kujua namna kuweza kukipangilia ili mwisho wa siku uweze kuwa na kitu ambacho kitaendeleza biashara yako na kufika mbali kutokana na malengo ambayo unayo. Hii itakusaidia kutokuwepo katika moja ya watu asilimia 29 wa biashara ndogo ambao unakuta wanafeli ndani ya mwaka mmoja. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. Kwa wale ambao ni wageni au ni mara ya kwanza kunisikiliza, unaweza kutafutana kuweza kupata mafunzo zaidi ya namna ya kuweza kutafuta masoko na kuongeza mauzo katika biashara yako. Mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki.